Tutamwomba Bwana aiachilie, na ndiyo tulikuwa tunaiomba kwa siku hizi tatu, ni neema ya kudhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake nini? Kudhihirishwa maana yake kuwekwa wazi. Kudhihirishwa maana yake kufunuliwa. Kudhihirishwa maana yake kuanza kuonekana. Kudhihirishwa maana yake habari zako kuanza kuvuma. Kudhihirishwa maana yake kuwa habari ya mjini, the talk of the town. Kudhihirishwa maana yake kuwekwa wazi, kuanza kuonekana. Watu wa Mungu, kwa kawaida dunia inayo kawaida ya kufunika. Vitu vingi katika maisha vimefunikwa, vimefichwa. Things are always hidden. Things are always covered. Vitu vimefichwa, vimefunikwa, vimefichwa. Ni mpaka vifunuliwe ili viweze kuonekana. Neno la Kiingereza discover maana yake una cover, vitu vilivyokuwa covered, then you discover. It means you open the cover, you open or you remove the cover. Niamini mimi mtu wa Mungu, umezungukwa na mema mengi, umezungukwa na mazuri mengi, ila tu hayajadhihirishwa kwako.